Jesus says, you are my brothers. Do you know we are brothers with Christ? You don't know. Hoish. Do you know we are brothers? Nikufundishe. Do you know we are brothers? Unajua sisi na Yesu tuko mandugu. Uko na hakika unajua hiyo? Hapo unasema Pastor Ezekiel. The Bible calls Jesus the firstborn. Si ndio? The firstborn of God. Si ndio? The Bible says we are children of God. Si ndio? The Bible says in heaven there was nobody created there. Only Jesus, who is the Son of God and the firstborn in the kingdom. And we are children of God, and God brought us here. He was in the beginning. Then later we were created. So who are we? Jesus is the Son of God, and we are also the children of God. So who are we? Okay, simple. Njoni hapa. Najua nyinyi mnasumbuka. Mlilazaliwa kwa dini na dini ikawakula akili mpaka dini, mnavaa dini, mnaishi dini, mnakula dini, mnasikia dini. Ikiwa huyu ni firstborn na wewe pia ni mtoto wangu, si ndio? Na mimi huwa naishi na huyu kwa sababu wewe ulipotea, si ndio? Maana Mungu alipoumba Adamu na Hawa walikuwa waishi milele. Ama hapo nimesema uongo?
Kweli.
Na Yesu anaishi milele, si ndio? Na dhambi ndio ilisababisha Adamu na Hawa wakakosa kuishi milele, wakaambiwa sasa kufa mtakufa. Then kwa damu ya Yesu Kristo tunapata eternal life. Eternal life inamaanisha nini kwa Kiswahili? Sababu wewe ni Mgiriama mwenzangu.
Maisha ya milele.
Maisha ya milele.
Ndio.
Rudia hiyo Kiswahili.
Maisha ya milele.
Uzima wa milele.
Yeah.
Kwa hivyo hata ukufe bado unaishi.
Utaishi.
Ni mwili imekufa, Lakini roho yako Inaishi.
Imekufa. Ndio. inaishi milele. Ndio.
So in Christ, damu ya Yesu Kristo ilikuja ikatusafisha, ikaondoa mauti, ikatupatia ile damu iliyo hai. Kwa hivyo sisi tunaishi kama yeye. Unasikia?
Nimesikia baba.
Pole. Pole.
Ni upako unaingia.
Now, sikiliza. Angalia, ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna uhai. Maandiko inasema kwamba uhai wa mnyama iko ndani ya
mnyama. Ya damu, ya damu.
Wewe wachanga kutembea na notebook, tembea na Biblia. Uhai wa mnyama iko ndani ya damu yake.
Ndio.
Kwa hivyo msinywe damu, maana mkinywa damu mnakula uhai wake na mtafanana na yeye. Si ndio?
Ndio.
So wakati ambapo tunakunywa damu ya Yesu Kristo, tunafanya makosa matakatifu, tunachukua uhai wa Yesu Kristo tunaweka ndani yetu. Jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Ulimwengu ni mimi na wewe mwenye dhambi, ya kwamba akamtoa mwanawe wa pekee ili yeyote aminie. Unapoamini anaingia ndani yako na wewe unaingia ndani yake. Amini asipotee bali awe na uzima wa
milele.
Revelation chapter number 5 verse 9 to verse 10. Through your sacrificial blood on the cross, you have purchased for God. Tuongee kinyumbani mwanangu, tuongee kinyumbani. Sisi ni Wagiriama, eh?
Ndio.
Kinyumbani kabisa, unasikia wewe?
Nasikia.
Haya. Kupitia kwa damu ya Yesu Kristo amemnunulia Mungu kila lugha, kila kabila, kila rangi, kila taifa, na kuwafanya makuhani, na kuwafanya, ama tusome, wafalme na watatawala. Tusome.
Tusome baba.
Wajua yatakana nikae mbali na wewe sababu nasikia kukupiga.
Ukiona nakaribia unakaa mbali. Wewe unasongeza kichwa na unasikia napiga watu. And with your blood you purchase for God persons from every tribe, every language, every people. I'm sorry. Every nation. You have made them to be a kingdom. A kingdom. Kingdom means a call, rulership. Kingdom. And priests to serve our God, and they will reign on the earth.
Earth.
Na watatawala duniani. Maana sisi hatujui kutawalwa, sisi tunatawala. Songa kabla sijakupiga. Now, ikiwa huyu ni ndugu yako firstborn, amekuja anasema baba amenituma ili nije niwakomboe, ili tutawale pamoja. Ni ndugu yako, si ndugu yako?
Ndugu yangu.
Ni ndugu yako.
Ndio.
Lakini hauna mamlaka kwa sababu uliasi. Na ukirudi, nyinyi nyote ni wana wa baba ngapi?
Moja.
Na mnatawala kwa ngapi?
Moja.
Yesu anasema ninaenda kuandalia makao ili mahali nipo nanyi muwe.
Muwepo.
Sasa utakaaje na yule ambaye si babako na si ndugu yako? Hapo malaika hawakai, malaika wanasujudu na wamezingira kiti cha enzi, na upande wa kulia ni mwana ameketi, na mwana anasema nyinyi ndugu zangu, ninaenda kupanua kule nyumbani, ili mukija muketi na mimi pale upande wa kulia, malaika wakiabudu wakisujudu, nanyi hapo wanaabudu. Mumesikia?
Tumesikia baba.
Haya, nendeni.